Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa afdalu salati wa atammu salam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman. Amma ba'd. As'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'an wal 'amala salih, wa an yaj'ala hadha ijtima'an ijtima'an marhuma, wa la yaj'al fina wala min bainina shaqiyan wala mahruma, wa yaftah lana futuha al-ulama wal 'arifin. Allahumma amin. Ikiwa leo tunaingia katika kitabu al-Hudud, darasa lilopita tulizungumzia al-qisas. Leo tunazungumzia al-hudud. Na neno al-hudud ni wingi wa neno haddu. Haddu ni mpaka katika lugha ya Kiarabu, alafu wingi wake nini? Ni hududi. Sawa. Haddi maana yake nini? Mpaka. Halafu neno haddi ni umoja, wingi wake ni nini? Alhududu. Ndio kitabu Alhudud tutasoma hapa. Na kwenye Qur'ani ili neno limetumika, waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsa tilka hududullahi fala ta'taduha. Lakini hapa katika kitabu chetu hakusudii alhududi kwa maana ya kilugha. Hapa makusudio ni adhabu au ni zile adhabu ambazo zimekadiriwa kiasi chake. Alhududu ni adhabu zilizokadiriwa, haupungui katika kuadhibu wala hauzidishi, ziko vile vile. Ndio maana ya neno alhudud hapa kwenye kitabu chetu. Sawa. Mfano, mtu akilewa fimbo zake ni ngapi? 40. Mzinifu ambaye hajaoa au kuolewa fimbo 100, na aliyeolewa au akaoa kuuliwa. Kwa hiyo hizi adhabu zinaitwa nini? Hudud, yani mlango unaoeleza adhabu zilizokadiriwa. Adhabu zilizokadiriwa kwa mzinifu ambaye hajaolewa fimbo 100, hauzidi hapo. Aliyeoa au kuolewa kupigwa mawe mpaka afe, hauzidi hapo. Uwezo ukasema sasa sisi twamhurumia, acha tumkate mguu badala ya kumuua. Hapana, hukumu imekuja auliwe, auliwe. Mlevi fimbo zake ni 40. Huwezi ukasema tupunguze, kuzidisha tutakuja kuona. Au mtu alimtuhumu mwenzake akasema fulani ni mzinifu na hana ushahidi, fimbo ni 80 anapigwa, hazizidi hazipungui. Hii ndio maana ya al-hudud. Hadithi tunayoanza nayo ni hadithi ya Anas.
Ibn Malik radhiyallahu anhu. Nimesema ni kosa katika halaka yangu kuegamia ukuta. Ambia toka huko. Hakuna mzee hapa, toka huko. Nataka msinzie tu kwenye ukuta, kutoka huko kwenye ukuta. Anas ibn Malik asema kadima nasu, walikuja watu min Ukli, katika kabila la Ukli au Uraina, au yawezekana kabila hilo laitwa Uraina. Shaka ni kwa mpokezi. Kuna watu walikuja pale Madina, ima itakuwa ilikuwa ni kabila la Uraina au Ukli. Fajtawau almadina, fajtawau almadina, wakaikataa hali ya hewa ya Madina. Fajtawau, wakaikataa, yani ile hali ya pale Madina haijawakubali, ikawakataa ile hali ya pale Madina, wakaichukia. Ijtawau almadina, wakaichukia hali ya pale Madina, mazingira yake yalivyo, kwa maana wakaumwa. Faamara lahum an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaamrisha wale mabwana biliqahin, waende kwa liqahi. Liqahi ni ngamia mwenye kukamuliwa, mwenye maziwa, anaitwa nani? Liqah. Sasa pale Madina kuna sehemu wale mbuzi wa sadaka wanachungwa huko. Mtume akasema kwa sababu nyinyi mwaumwa, nendeni kule, kuna sehemu nendeni, kuna ngamia. Famarahum nabii, Mtume akawaamrisha biliqahi, kwenda kwa ngamia. Yani sio kwa maana wamfuate ngamia wakamueleze, yule ngamia ana msimamizi, wanachungwa. Kwa hiyo waende kule kwa ajili ya kunywa dawa. Wa amarahum, Mtume akawaamrisha an yashrabu, wakanywe, min abwaliha, mikojo yake. Waende wakanywe nini? Mikojo ya nini? Ya wale ngamia. Wa albaniha, na maziwa yake. Tumewakwambia nendeni kule, mkifika mtakunywa mikojo yake na maziwa yake, ikiwa ni dawa. Na kupitia hadithi hii, kipengele hiki, kuna baadhi ya ulama wanasema wanyama ambao ni tahara, basi hata vinyesi vyao ni tahara, isipokuwa madhhabu ya Imamu Shafi'i wanasema rauthu ni pia nini? Najisi tu. Wakasema kadhia hii ilikuwa ni mimbabi dharura, ilikuwa ni katika upande wa nini? Wa dharura. Haya, fantalaqu, wakaondoka. Falamma sahhu, pindi walipopata afya. Falamma sahhu, pindi walipopata afya wale mabwana, qatalu, wakamuua ra'iya alghanam, yule anayechunga wale mbuzi, ra'iya nabii, yule mchungaji wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wastaku naama, kisha wakachukua wale ngamia wote, yani washatibiwa, washapata afya. Kitu cha kwanza wakamuua yule mchungaji. Jambo la pili, wastaku, wakachukua annaama, wale wanyama, wale ngamia.
Fajaa alkhabaru, ikaja habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi awwali nahari, mwanzoni mwa mchana. Habari ikaja kwa Mtume kwa wale mabwana wamefanya uhalifu. Fabatha fi atharihim, Mtume akapeleka watu fi atharihim, watakaofuatilia athari zao kule walikopita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma, fabatha fi atharihim, katika athari zao. Falamma irtafa'a an-naharu, pindi uliponyanyuka mchana, yani mchana ushaondoka, ishafika mida ya jioni. Jia bihim, wakaletwa. Jia bihim, wakaletwa wale watu. Faamara bihim, Mtume akaamrisha wale watu. Faquti'at aydihim, ikakatwa mikono yao. Faquti'at aydihim, ikakatwa mikono yao. Wa arjuluhum, na miguu yao, min khilafin, kinyume nyume, yani unakatwa mkono wa kulia na mguu wa kushoto. Min khilafin, kinyume nyume. Wasumirat, na yakatiwa misumari, ayunuhum, macho yao. Wasumirat, yakatiwa misumari, ayunuhum, macho yao. Mtu atauliza, hivi Rasulullah huyu huyu huyo huyo Rasulullah. Waturiku, wakaachwa, fil harra, katika harra. Harra pale Madina ni ardhi ambayo iko na mawe meusi, huitwa nini? Harra. Sasa wakaweka katika ile ardhi kipindi cha jua kali, yastasquna, wakiwa wanaomba maji. Yastasquna, wakiwa wanaomba maji, yani wamekatwa mguu wa kushoto na mkono wa kulia, halafu wamepigwa misumari katika macho, halafu wakaenda kutupwa katika ardhi mchana, kuna jua kali. Yastasquna, wakitaka maji, fala yusqauna, ikawa hawapewi maji. Na hii haina maana kwamba Rasulullah ni katili. Sawa, hii haina maana kwamba Rasulullah ni nani. Kwa nini? Qala Abu Qilaba, Abu Qilaba asema fahaulai saraku, hawa waliiba. Fahaulai saraku, hawa kwanza waliiba. Wakatalu, wakaua. Wakafaru, kisha wakakufuru, baada imanihim, baada ya kuamini, kwa sababu walikuja pale Madina wakijifanya ni Waislamu, lakini kumbe ilikuwa ni khiana. Waharabu Allah wa rasulahu, wakampiga vita Allah na mtume wake. Kwa hiyo mtume alichofanya ni fundisho kwa watu, kwa sababu alifanya haya matukio yote. Na hawa baadhi ya wanawachuoni wanawapa hukumu ya kutau tariqi majambazi. Majambazi ni wale kuna tofauti ya mwizi na jambazi, si ndivyo? Majambazi ni hao wanaovamia wakachukua vitu vya watu wazi wazi wakaua. Kwenye Qur'ani imekuja Allah subhanahu wa ta'ala asema, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ardi. Kwa hiyo haya ni maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa majambazi, kwa sababu matukio anayoyafanya ni makubwa zaidi. Kwa hiyo adhabu kama hii mtu akifanyiwa, basi inakuwa ni amani kwa raia wa mji kama huo. Na mtekelezaji anakuwa ni nani? Ni alqadhi, ndiye mwenye kusimamisha hizi hududi.
Ama mimi na wewe haturuhusiwi kusimamisha hadi kwa mtu yoyote mpaka kadhia yake ifike kwa nani? Kwa kadhi. Wa an Ubaidillah ibn Utbah ibn Mas'ud an Abi Huraira, kutoka kwa Abu Huraira, wa Zaid ibn Khalid, pia kutoka kwa Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhuma. Qala, wamesema hawa wawili, nani na nani? Abu Huraira na nani? Na Zaid ibn Khalid al-Juhani. Anna rajulan min al-a'rabi, mtu mmoja katika mabedui. Anna rajulan, hakika mtu mmoja, min al-a'rabi, katika mabedui. Arabu sio kajua Waarabu hawa. Arabi ni mabedui, wale wanatoka huko mashambani, wanaitwa nani? Arabu. Ama wale Waarabu wenyewe wanaitwa al-Arabu, sawa, wanaitwa al-Arabu. Ama Arabu au Arabiyu ni watu hao. Kwa hiyo bedui mmoja alikuja, ata Rasulullah, alimjia Mtume, fakala, akasema ya Rasulullah, anshuduka Allah, na kuapiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anshuduka Allah, na kuapiza kwa nani? Kwa Allah. Illa qadaita bainana, isipokuwa uhukumu kati yetu, bikitabillahi, kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuapiza kwa Allah uhukumu kati yetu kupitia kitabu cha Allah. Hawa walikuwa ni watu wawili. Faqala alkhasmu alakhar, akasema yule mgomvi mwingine. Alkhasmu alakhar, yule mgomvi mwingine, yani yule mtu wa pili. Wa huwa, na huyu wa pili huyu, afqahu minhu, kidogo ana elimu kuliko huyu bedui. Na imejulikana vipi kwamba hana elimu? Kwa sababu si vyema kwenda kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam afu mwambie na kuapiza kwa Allah, kwa sababu katika maana moja ya kuapiza ni kumtaka mtu afanye nini, uadilifu katika hukumu yake. Na kwa makamu ya Mtume haidhanii kwamba Rasulullah anaweza kufanya khiana katika hukumu. Kwa hiyo huyu alikuwa ni afqahu kidogo, alikuwa na fiqh. Naam, akasema ndiyo, faqudhi bainana bikitabillah, hukumu kati yetu kwa kitabu cha Allah. Wa adhalli, naomba unipe idhini nizungumze, nieleze tukio, ugomvi wetu uko wapi. Wa adhalli, nipe nini? Nipe idhini. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kul, zungumza. Faqala, akasema ule bwana ambaye ni afqahu sasa, sio kwamba ndio jina lake, yani ni sifa. Inna ibni, hakika mtoto wangu, kana asifan, alikuwa ameajiriwa, alikuwa ni mwajiriwa, ala hadha, juu ya huyu bedui. Mtoto wangu kana asifan, alikuwa ni mwajiriwa, ala hadha, wa nani? Wa huyu bedui. Fazana bimraatihi, yule kijana akazini na mke wa nani? Wa yule bedui, akazini naye. Fazana bimraati, akazini na mkewe. Bedui akajua kuwa mkewe amezini na nani? Na mfanyakazi. Asema wa inni ukhbirtu, hakika mimi nikapewa habari. Nani huyo? Yule afqahu sasa. Asema mimi nikapewa habari, anna ala ibni, kwamba ni juu ya mtoto wangu, arrajma, kupigwa mawe. Anna ala ibni, hakika ni juu ya mtoto wangu, arrajma, kupigwa mawe. Mimi nikaambiwa hivyo, nikauliza uliza mtaani, nikaambiwa mtoto wako anatakiwa kupigwa nini? Kupigwa mawe. Faftadaitu minhu, nikamtolea fidia.
Faftadaitu minhu, nikamtolea fidia, bimiati shatin, mbuzi wangapi? Shati wangapi? 100. Wa walidati, na kijakazi mmoja. Akatoa kijakazi mmoja akamwacha huru, kisha akatoa na nini? Na ngamia 100. Kwa nini amefanya hivyo? Ili kumkomboa mtoto wake asipigwe nini? Asipigwe mawe. Hayo ilikuwa ni maneno ya mtaani, kaambiwa hivyo na watu wa mtaani. Sasa akasema yule bwana, fasaltu ahla alilmi, nikawauliza wasomi, fa akhbaruni, wakanipa habari, annama, hakika si vinginevyo, alabni, ni juu ya mtoto wangu, jaldu mia, kupigwa fimbo 100, wa taghribu ami, na kuhamishwa mwaka mmoja. Fasaltu, nikawauliza, ahla alilmi, watu wa elimu, fa akhbaruni, wakanipa habari, anna ala ibni, ni juu ya mtoto wangu, jaldu mia, kupigwa fimbo 100, wa taghribu ami, na kuhamishwa mji mwaka mmoja. Wa anna ala mraati hadha, na kuwa ni juu ya mke wa huyu jamaa, arrajma, yeye ndo apigwe nini? Apigwe mawe. Wa anna ala mraati hadha, na kwamba ni juu ya mke wa huyu arrajma, kupigwa mawe. Kwa hiyo alitaka fatwa mtaani, sawa. Sasa mtaani hakuna elimu moja kwa moja, yani kila mtu mtaani ukimuuliza mambo ya dini anajua. Hata wale watu wa bodaboda, wewe ukitatizika na jambo nenda pale, mwambie jamani, mimi kuna jambo la dini kidogo lanitatiza, nataka kuwauliza. Tukwambia leti. Hawawezi kusema bwana, sisi bwana mambo ya dini hatujui. Watafute mashehe walimu kawaulize. Kwa hiyo huyu alikwenda kuuliza watu wa mtaani, wakamwambia mtoto wako anatakiwa apigwe mawe, apigwe mawe, hali ya kuwa mtoto wake hajaoa. Ingekuwa ni sahihi kama angekuwa ameoa. Alichofanya akaenda kuuliza wasomi, wasomi wakamwambia hapana, mtoto wako anatakiwa kupigwa fimbo 100 na kuhamishwa mji. Mtu mmoja alijifanya daktari, akaja mgonjwa amwambia, vipi bwana, mimi naumwa, kuna dawa inaitwa habati sauda, si ndio? Shikusikia habati sauda? Sasa yule bwana akamwambia, nimesoma soma kwenye vitabu nimeona kuna dawa inaitwa hayatu sauda, nyoka mweusi, sio habatu sauda. Yeye amesoma vibaya akaona hayatu sauda, nyoka mweusi. Kwa hiyo akamwambia, wewe kachukue nyoka mweusi mkatekate afu umle. Mgonjwa akaenda akatafuta nyoka mweusi akamnini, baadaye akafa. Kwa hiyo hayatu sauda ikamua nani? Mgonjwa. Kwa hiyo usipende masala ya dini kumuuliza kila mtu, kwa sababu watoaji fatwa ni wengi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mkono wake, la qudiyanna bainakuma, nitahukumu kati yenu, bikitabillahi, kupitia kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Alwalidatu, kijakazi ulimtoa, walghanamu, mbuzi ulizotoa, raddun alaika, utarejeshewa. Raddun alaika, utarejeshewa. Wa ala ibnika, ama mtoto wako aliyezini na mke wa mtu, jaldu mia, atapigwa fimbo 100, wa taghribu ami, na atahamishwa mji kwa mwaka mmoja. Mfano wewe hujaoa ukazini na mwanamke wa mtaa huu, kama kuna dola ya Kiislamu unachapwa fimbo 100, kisha baada ya hapo tunakupeleka Kigoma. Kama tukiona Kigoma ni karibu Kongo, usirudi tena hapa mpaka mwaka mmoja upite. Sawa? Hiyo ndio hukumu ya Kiislamu. Ndio maana tukasema zile ndoa za mkeka zina matatizo, kwa sababu umemfumania mtu pale pale aozeshwa, Wakati huyu kisheria ni kwamba akae kwanza mwaka mmoja, kwanza afanye toba mwaka mmoja akae. Na huyu mwanamke pia baada ya kufanya kitendo cha ndoa, yani kuzini na mume ambaye si wake, huyu mwanamke anatakiwa akae mwezi huu mmoja, atwaharike, atokwe na hedhi, akae hedhi moja. Kama hapati hedhi akae mwezi huu mmoja. Baada ya hapo sasa, baada ya hapo tukiacha masala ya mwaka, anaweza akaolewa. Lakini papo kwa papo umefumaniwa, wakaitwa watu waje wakuozeshe, ndoa hiyo haikubaliki. Kisha Mtume akamwambia sahaba wake mmoja anaitwa Unais, akamwambia ughdu ya Unaisu, amka, nenda ewe Unais, ila mraati hadha. Na ughdu manake nenda wakati wa asubuhi, ndio maana ughdu nenda, lakini wakati gani? Wa asubuhi. Ila mraati hadha, nenda kwa mke wa huyu bedui. Fa in itarafat, akikiri yule mwanamke kuwa kweli alipitikiwa akazini, farjumha, basi mpige nini? Pige mawe. Faghada alaiha, akamwendea wakati wa asubuhi. Faatarafat, yule mwanamke akakubali. Faghada alaiha, akamwendea. Faatarafat, akakubali kwamba ni kweli. Ubinadamu, maana kila kitu si bwana, shetani kanipitikia. Mbabu na vitu inaonekana ibilisi mwenyewe anashangaa, kwa sababu hata kama ni Ramadhani shetani amefungiwa, mtu amefanya mambo yake, sema shetani bwana kaniogoje. Shetani pia anatahamaki, jamaa, mbona amesingizia hivyo Ramadhani yote kweli hii? Mtume anasema wasufidati ashayatin, mashetani hutiwa nini? Hutiwa pingu. Halafu wewe unasema kwamba umezini kwa sababu shetani. Hii si shetani, bali nafsi yako. Fa amara biha Rasulullah, Mtume akaamrisha yule mama baada ya kukiri, farujimat, akapigwa mawe. Farujimat, akapigwa mawe. Kama asingekiri ingekuwa kadhia nyingine. Ushahidi wa kusema kwamba mtu amezini sio rahisi jamani. Yaani usikae tu ukasema fulani yule, yule mzinifu yule. Hata kama umemwona mtu amepita na mwanamke kamshika kiuno, wakaingia kwenye nyumba, waona kabisa wameingia kwenye chumba, lakini mlango huu mmoja, hakuna labda mlango wa uwani, wakakaa masaa masaa, halafu wakatoka, hautakiwi kusema yule amezini. Tukasema yani muda wote yule, wallahi haiwezekani, yule lazima tu. Hilo haliruhusiwi. Na kama utakwenda kwa kadhi ukasema mimi nimeona fulani ameingia na mwanamke kuanzia saa 7 mchana wakatoka saa 10, umemwona akifanya? Mimi niliona tu alifunga mlango. Hiyo si ushahidi. Zaidi ya hapo ni kuwa kadhi atakutandika fimbo 80. Kwa nini? Kwa sababu ushahidi wa kwamba fulani amezini lazima watimie watu wangapi? Watu wanne. Wako wanaochuoni wanaosema, wallahu a'lam, Allah jua zaidi, kwamba katika hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna hadithi iliyokuja wazi wazi kwamba kuna mwanamke amezini au kuna mume amezini halafu akapatikana mashahidi wanne waliokamilika. Hakuna. Hakuna. Inasemekana zama za Umar kuna watu walikuja, lakini walikuwa waongo waongo, walikuwa wanne lakini wako bambanya bambanya. Mara huyo sasa, mimi niliona tu sikuona ikizama. Sasa Umar akasema hawa dawa yao ni fimbo. Mmoja amesema mimi niliona tu. Umar akasema nyote wanne mnatakiwa mtoe ushahidi kwamba tumeona kitendo. Sio yasema mimi niliona wanajifunika, mimi niliona wamekumbatiana. Inawezekana wanapigana si ndivyo? Lakini huwezi kusema kwa sababu wamekumbatiana hivi basi wamezini. Mtume asema mpaka uone kama vile zamani ilikuwa watu wakiandika kalamu zile, wakiandika kitu wanachovya, mtu anaandika, anachovya, anaandika. Mtume asema ushahidi wa uzinifu uwe ni mfano huo, Kwa nilimuona anachovya kabisa, useme mimi niliona tu, kwa nini hivi? Hiyo haitoshelezi katika ushahidi. Kwa hiyo hadhari, sisi vijana tuna tabia ya kukaa katika maskani tukasema kwamba fulani mzinifu. Haya maneno sisi tunayapenda. Yule jamaa yule, yule danga, yule mcharuko, yule hivi, yule twapenda hayo maneno, lakini wallahi ukiambiwa leta ushahidi kwa watu wanne hauna. Kwa hiyo unakuwa ni fasik na ushahidi wako tena hautakubalika. Allah anasema wala taqbalu lahum shahadatan abada, yoyote atakayemtuhumu mwenzake kuwa amezini na tuhuma ya uzinifu na hakuleta mashahidi wanne, fimbo 80, na ushahidi wake hautakubalika abadan. Ipo khilafu tu kwamba je, akitubia ushahidi wake unaweza kukubalika au nini, lakini mukhtasari wa maneno tuchukue tahadhari na kuwatuhumu watu na tuhuma ya uzinifu. Wa an Ubaidillah ibn Abdillah ibn Utba ibn Mas'ud an Abi Huraira wa Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhu qala, wasema suila an-nabiy, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anil amati, kuhusu kijakazi wa kike, idha zanat, pindi atakapozini, walam tuhsan, wala hakuolewa. Idha zanat walam tuhsan, akizini wala hakuolewa. Qala in zanat, akizini, fajliduha, mpigeni fimbo kijakazi huyo. Thumma in zanat, kisha akizini, fajliduha, mpigeni tena. Thumma in zanat, kisha akizini tena, fajliduha, mpigeni. Thumma bi'uha, kisha baada hapo muuzeni, walau bidhafirin, hata kama ni kwa kijikamba. Walau bidhafirin, hata kama ni kwa kijikamba, mnapewa kijikamba mkamuuza. Qala Ibn Shihab, la adri, sijui, abada thalitha, tumuuze baada ya kuzini mara ya tatu, ami rabia, au mara ya nne. Wadhafiru, Sheikh asema alhablu ni kamba. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala annahu qala, asema ata rajulun min almuslimin, alikuja alimjia mtu mmoja katika Waislamu, Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fil masjid, huyu mtu akiwa wapi? Msikitini. Fanadahu, akamuita. Nani huyo? Huyo mtu. Fanadahu, akamuita Mtume akasema, ya Rasulullah, inni zanaitu, mimi nimezini. Fa'arada anhu, Mtume akampuuza. Mtume yuko ndani, jamaa yuko nje. Wakati anakuja akatangaza, ya Rasulullah, inni zanaitu, mimi nimezini. Fa'arada anhu, Mtume akampuuzia. Fatanaha, akamuelekea, tilqaa, ule upande, wajihihi, wa uso wake. Fatanaha, akamuelekea, tilqaa, upande, wajihi wa uso wake. Faqala, akasema, ya Rasulullah, inni zanaitu, mimi nimezini. Fa'arada anhu, Mtume akampuuza. Hatta thanna dhalik, mpaka alipolirudia rudia hilo. Hatta thanna dhalika, mpaka alipolirudia rudia, nimezini, nimezini, nimezini. Arbaa marat, mara nne. Falamma shahida, alipotoa ushuhuda, ala nafsihi, juu ya nafsi yake, arbaa shahadati, ushahidi mara ngapi? Mara nne. Falamma shahida ala nafsi, alipotoa ushuhuda juu ya nafsi yake, arbaa shahadatin, ushahidi mara nne, daahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwita. Faqala, akamwambia, abika jununun, una mwenda wazimu? Qala la, hapana, mimi sio kichaa. Qala, Mtume akamwambia, fahal uhsinta, je, umeoa? Qala na'am. Faqala Rasulullah sallam, Mtume akasema, idhhabu bihi, nendeni naye, Farjumuhu, kampigeni mawe. Mtume akawaambia wale maswahaba, idhhabu bihi, nendeni naye, farjumuhu, mkampige nini? Mawe. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab asema fa akhbarani Abu Salama, amenipa habari Abu Salama Ibn Abdurrahman. Ibn Shihab huyo tabi asema nimepewa habari na Abu Salama annahu sami'a Jabir, kuwa alimsikia Jabir ibn Abdillah yaqulu, akisema Jabir, kuntu fi man rajamahu, nilikuwa katika wale waliompiga mawe. Kuntu fi man rajamahu, ilikuwa ni miongoni mwa waliompiga mawe. Bilmusalla, katika musalla. Musalla katika msikiti wa Mtume nje kidogo kulikuwa na kijibaraza hivi chaitwa musalla, ilikuwa majeneza ya huswaliwa pale. Sasa wakamchukua wakamweka pale, wakachukua nini, mawe, wakaanza kumpiga. Falamma adhlaqatuhu, pindi alipomtia maumivu. Falamma adhlaqatuhu, pindi alipomtia maumivu, alhijaratu, yale mawe, haraba, akakimbia. Haraba, akakimbia. Faadraknahu, tukamdiriki, maana yake nao akamfukuza. Faadraknahu, tukamdiriki, bilharra, katika eneo linaloitwa Harra. Farajamnahu, tukammalizia kumpiga nini? Kumpiga mawe. Hawakumwacha. Maswahaba waliona kwamba lazima tukamilishe kazi yetu. Baadhi ya riwaya Mtume aliwaambia alipokimbia mngemwacha tu, kwa sababu tayari ameshaonja nusu ya kifo. Sawa, hiyo nusu ya kifo si maneno ya Mtume, ni sheria yangu mimi, tuanzia akachukua. Yani Mtume aliwaambia kwamba alipokimbia mngemwacha. Kwa nini? Kwa sababu tayari huyu ameonja nini? Kifo. Unajua ile roho na mwingine ukinusurika kufa. Si ajabu mtu akiwa anaumwa anaona kabisa maradhi haya ninakufa, anakula ahadi zote, wallahi mimi nikipona msikitini sitoki. Na akipona ni siku mbili tu, siku ya tatu amesahau, anarudi katika maisha yake ya kawaida. Hivyo ndivyo alivyoumbwa nani? Mwanadamu. Arrajulu, na mtu mwenyewe asema huwa Maiz ibn Malik, anaitwa Maiz ibn Malik. Warawa qissatahu, na amepokea kisa chake Jabir ibn Samura wa Abdullah ibn Abbas wa Abu Sa'id al-Khudri wa Buraida ibn al-Husayb al-Aslami. Kwa hiyo wazinifu wanaozini na wake za watu, wanaozini na waume za watu, wajue kabisa wao ni wafu. Tumesoma katika kitabu Safinatun Naja, mwandishi wa kitabu Allah mrehemu amesema kuna wanyama saba hawana heshima wala hawahitaji kupewa heshima. Kuna wanyama wangapi? Saba. Hawahitaji heshima wala hawatakiwi kuheshimiwa. Katika wale wanyama saba akasema ni mzinifu. Mzinifu aliyeoa au kuolewa, huyo ni hayawani ambaye hahitaji nini? Heshima. Kwa maana ikiwa mimi nina maji ya kutawadha, nikamwona kondoo yule anataka kufa kwa sababu ana kiu, mimi naruhusiwa maji yangu kumpa nani? Kondoo anywe, alafu mimi nitatumia mchanga, naruhusiwa. Lakini nikimwona mzinifu aliyeolewa au aliyeoa anakufa kwa kiu na mimi nina maji ya kumpa, siruhusiwi kumpa. Kisheria ni kuwa mwache afe na kiu yake. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya Kiislamu ni kwamba haki yake huyu auliwe. Tuko pamoja?